Oh yes, ahlan wa sahlan wa marhaba, karibu sana tuweze kuzitizama habari mbalimbali ambazo tunakuwa tunaziweka na kuzileta kwako kupitia hapa Mashushu TV, the brand of East Africa. Karibu sana uweze kuungana mimi ili kusudi twende tukazungumze yale mengi ya kimichezo ambayo hutokea kila siku kutoka pande tofauti tofauti za ulimwengu. Bwana, leo msemaji wa klabu ya Simba Sport Club Ahmed Ally, yes, kwenye mkutano na waandishi wa habari pale Serena Hoteli ameweza kujitokeza na kuzungumza na wanahabari kuelekea kwenye mchezo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas, na pia akaomba zaidi ya mashabiki wa Simba Sport Club ambao ni mashabiki wanaopenda mpira sana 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 kwenda kujaza uwanja. Ahmed Ally anasema siku hiyo tutawaonyeshe sisi ni mashabiki bora kwa kuja wengi uwanjani, lakini pia tuna wajibu wa kwenda kupigania Simba yetu. Pamoja na yote ulionayo moyoni, lakini wewe ni shabiki wa Simba. Ukisusa maana yake unainunia Simba yako. Wachezaji sisi tuna imani nao, tarehe 25 wakiendeleze makubwa, waamke sasa ukipigania Simba. Wanao kazi kubwa ya kutufutia hizi kejeli kwa wao kufanya vizuri. Tukipata matokeo mazuri watapunguza machungu makubwa tunayopitia hivi sasa. Ni muhimu wajue pale hawachezi tu kwa ajili yao bali kwa ajili ya Simba. Sisi tunaenda kutimiza wajibu wa kushangilia na wao watupe furaha ili turejee hali yetu ya kutamba. Tunawaambia hivyo kwa niaba ya mgeni rasmi mashabiki wa Simba. Tutakuwa na hamasa kama kawaida na tutaanza mapema kuanzia Jumatatu tukiwa na matukio mbalimbali ya kuhamasisha mashabiki kuja uwanjani. Ratiba tutatoa Jumapili ya mtaa kwa mtaa. Tunataka kujaza uwanja Mkapa, tuwaonyeshe kwamba hii ni Simba. Tutakuwa na jezi maalum ya ligi ya mabingwa Afrika, na kama mnavyojua mdhamini rasmi huwa hatumiki kwenye jezi ya mashindano haya, na kwa miaka ya nyuma tulikuwa tunatumia Visit Tanzania. Kuanzia Jumatatu tutatoa taarifa itakavyokuwa msimu huu. Nimepewa baraka na viongozi wa club kutembelea matawi ya Simba, nikianza na jana katika tawi la Simba soko la samaki Msasani. Tunafanya hivi kwa ajili ya kukutana na kuzungumza na wanasimba, kupokea maoni. Hayo ni yale ambayo ameyazungumza Ahmed Ally wakati akizungumza na waandishi wa habari leo hii kuelekea mchezo wao dhidi ya ASEC Mimosas utaochezwa tarehe 25. Comment za watu zinasema nini? Huyu anasema tutakuja tu, hamna namna. Semaji anasema sawa, mashabiki tutakuja. Vipi hao wazee watacheza vizuri? Lakini pesi ndio hiyo au kuna nyingine? Mimi siji kuona uchafu, nizani mnatambulisha kocha, kumbe ujinga. Anasema asante Simba yangu. Anasema Simba daima. Anasema ndio hii pesi au tusubiri nyingine? Unaona bana, anasema hivi viongozi wetu wapo serious kweli? Baada ya kutangaza mwalimu wanaleta upuuzi ndani ya upuuzi, yaliyopita yamepita, hii ndio football. Anasema okay, anasema acheni upigaji huo, tengenezeni timu sio porojo, tulishachoka ngonjera zenu. Mbona hivyo? Anauliza, analalamika huyo, anasema watu tunataka vitendo sio siasa. Mwambie bosi wako aache ubahili, leta kocha, utaumia koo bure kwa kupiga kelele, sisi hata hatuelewi. Anasema acheni mambo ya kitoto hayo sio sisi sijui tuzo, acheni kuwa busy na mambo ya hovyo ovyo. Mbona hamjielewi nyinyi viongozi wa Simba? Katema Cheche huyo anasema wameamua kukutelekeza tena kwa muda nyingine. Wakati huu sasa wataamini watu wamechoka na porojo. Is on comment anasema da, hii timu inazingua sana, badala watambulishe kocha wao wanatuletea siasa. Timu inahitaji kocha na mchezaji wa kirafiki ila mmetisha press za ajabu ajabu, simngeandika tu kwenye page. Yes, hayo ni maoni ya wadau mashabiki wa soka mbalimbali wa Simba Sport Club wakijaribu kutoa yale ambayo wanafikiri yanatakiwa yatolewe kutoka kwenye mioyo yao kwenda kwa uongozi wa Simba pamoja na wanasimba wote. Asante sana bwana. Kama bado huja subscribe unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uweze kuungana na sisi kwenye taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa tunazileta hapa Mashesho TV, the brand of East Africa. Oh yes.